Kwenye Chungu Chetu ni kipindi kinachokujia kila juma kukujulisha wewe kuhusu vyakula mbalimbali vya kiasili hasa vya Kiafrika na hata katika nyanja za kimataifa. Hii leo tumekita kambi katika eneo la Mutomo, Ukambani, kukujuza kuhusu kitu kimoja. Hapa tumefuata nyuki ili tuweze kula asali. Karibu, mimi ni Agnes Penda. Mrija wetu wa asali tamu ukatuelekeza katika kaunti ya Kitui. Lakini kupata cha thamani si kazi rahisi. Ilituchukua muda kutoka mjini Kitui kutafuta maeneo ya asali katika eneo hili. Safari ya muda wa saa 5 kutoka mjini ikakomea katika kijiji cha Mwangeni. Ni kijiji kinachofahamika kuwa chimbuko la asali ya Kitui. Duka la kwanza kutoka barabarani ni la asali. Tukawa wageni wa Mzee Mbaki, muuzaji asali wa miaka mingi. Asali ndiyo inayotumika kuwakaribisha wageni wake, sio hapa dukani kwake tu, bali ni utaratibu wa wenyeji wa hapa. Tukafundishwa kanuni kuhusu urambaji asali ili tusiumwe na nyuki walioingia ndani ya vibakuli vyetu. Ni sharti uile kwa upesi ili nyuki wasijae, alafu kukiosha chombo hicho mara moja.
Asali nilianza 1988 na iko watu wanatoka huko msituni wanavuka misinga, na wakitoka kwa misinga wananiletea, alafu na wanunulia kilo moja shilingi 130. Nikinunua huko nakuja natoa ile liquid, kuna liquid na kuna hiyo ingine ya machicha. Hiyo liquid mimi huuza peke yake, na hiyo huuza kilo moja shilingi 250, na hiyo ingine hiyo ya michicha huuza kwa kilo moja 150.
Duka lake limesheheni mitungi na mapipa ya asali.
Kama leo niko na kama tani 3 hivi.
Ni asali inayonunuliwa na wanaotoka mbali na karibu.
Wananipigia simu, mtu ananiambia anataka kiasi fulani, kama ni jerikani 3, alafu ananitumia pesa ya jerikani 3, alafu mimi naweka kwa ile jerikani, anapeleka huko kwa Mbasi, na mimi napakia kwa Mbasi, anapeleka huko Mombasa.
Ikibainika kuwa kaunti ya Kitui inaongoza katika uuzaji wa asali, dhihirisho likiwa hata katika maduka yaliyojaa chupa za asali katika miji midogo kama vile Mwangeni na Ikutha. Dhihirisho kamili kwa wingi wa asali ni idadi kubwa ya mizinga ya kitamaduni iliyotundikwa mitini. Lakini mizinga siyo ya kienyeji tu inayopatikana nyanja hizi, hata ya kisasa ipo, hasa unapoelekea sehemu za mjini. Biashara ya asali ikiwa imenoga zaidi kwa wenyeji wa Kitui wanaofuga nyuki.
Ingine imeanguka.
Wafugaji wa nyuki wakiwa wakakamavu katika kuwafuga wadudu hatari zaidi kwa ajili ya kupata asali inayofaidi.
Nyamaza, wataka kupigwa pisa pisa,
Kukiwa na sheria au taratibu zinazofuatwa wakati wanadamu wanapoingia katika sehemu zilizo na mizinga. Tunaarifiwa kuwa nyuki hawapendi kelele na hubidi kunyemelea kwa upole ili wasituvamie. Pia tuliambiwa kuwa hawapendi marashi. Wakiwa kali wanafanya vipi?
utatoka. Zimetoka na zitasambaa kila mahali. Na kuua, inaweza kuua mbuzi hata mtu.
Tukijifunza machache kuhusu njia za kuwafuga nyuki bila kupata madhara.
Ukiweka vizuri na ukizuia na maji hakuna shida.
Maji yanawekwa wapi?
Kila mahali, hapa kuna maji, pale kuna maji, kote inazunguka na maji. Nyuki ikitoka itaenda huko kwa maji, halafu ikirudi huko. Lakini ukiweka hakuna maji itakuwa kali.
Wanaojihusisha na biashara asali wanasimulia jinsi ya kupata asali nyingi zaidi sawa na inavyopatikana Kitui. Walitueleza jinsi wanavyoanza kuweka mizinga yao hadi waweze kupata asali.
Kwanza unakata miti hii na pot, na ukiweka namna hivi unatafuta kitu cha kupanguza hizi miti, na kuna wax unaweka hapo ndani ili ile wax ivutie nyuki, na ukiweka na si hapa hapa unatengeneza ni mahali utakuwa ukifunia, lakini ikiwa hivyo unaweka mbali, na ikiingia nyuki ndio naleta hapa.
Wanahitaji ulinzi because kuna wakati wadudu wanakuwa wengi. Ukiangalia kama vile nimetoa asali, kuna wadudu wanatambaa. Hawa wadudu hawaelewani. For example, unaona kama haka kanatembea kakikaba tunakaita nduti, kakiingia hapa, kakiingia kikundi hapa ndani, tunatambaa tu vitu sijui hatujaanza kuingia, lakini na hakika tutaingia. Tukiingia nitaspray, iko na dawa yake. Tukiingia hapa kukiwa na nyuki, nyuki watatoroka.
Mwanzo unaenda msituni, unaenda unakata mti, alafu unatafuta nini, kitu ya kuchonga hapo ndani, alafu unafunika pande hii na pande ingine, alafu unakuja unapandisha juu ya mti. Kuna mti unauita mtaa ambayo iko na harufu ya kuvutia nyuki, ili wakiwa wanapita wanasikia harufu, alafu wanakuja kwa hiyo mzinga.
Upo wakati ambapo wanasema huwa msimu wa asali Ukambani, lakini mchakato mzima huwa katika uchumaji wa asali, ukiwa na tofauti kuu kati ya uvunaji asali kitamaduni vile vile kisasa.
Anaanzanga mwezi wa 6, 7, 8. Ikifikia mwezi wa 9 inakuwa ni kidogo kidogo, sasa naanza kutoka kidogo kidogo. Kutoka hapo mwezi wa 10, 11, Disemba inaanza tena Januari. Unaanza kutoa Januari, Februari, March.
Wanasema ndiyo asali iliyo tamu zaidi, kwani haijaungwa na kitu kingine kama wanavyofanya wafanyabiashara wengine wa asali.
Inaenda inatolewa, inakuwa separated, inawekwa kwa moto, inawekwa madizi, inawekwa sukari nguru, inawekwa nini, so many things. Sasa ile hapana asali.
Kando na kujua manufaa yake,
Asali inatumika kwanza, asali ni dawa. Mtu akiwa anakoakoa, watu wengine wale ambao wako na diabetes hawatumii sukari ya kawaida, kwa hivyo tunawapatia asali, kwa vile asali haina sukari ile ambayo inatengenezwa huko kando. Kwa hivyo wanatumianga kama ndio wanaweka kwa tea, kwa chai, na wengine wanatumia tu kwa kulambalamba. Haya, ukipata na kidonda unaweka kwa hiyo kidonda, inapona haraka asali ile poa. Na saa zingine asali mtu akiwa anajisikia amechoka, akiweka kwa maji moto alafu anakunywa glasi moja, anapata usingizi mzuri.
wafahamu jinsi asali inavyopatikana au kuvunwa katika sehemu hizi za Ikutha, takriban kilomita 75 kutoka mjini Kitui. Mji wa Kitui ni mji ambao umefahamika na wengi kama chimbuko la biashara ya uuzaji asali, na ni katika mji huo ambapo watu humiminika kutoka kila kona ya nchi hii ili kuweza kununua asali. Tena mapumziko, nitarudi na mengi zaidi kuhusu asali ya maeneo ya Ukambani. Asali ni bidhaa muhimu iliyo na matumizi mengi katika jamii, hasa humu nchini. Ndiposa tumerejea na mengi kuhusu asali katika jamii ya Wakamba. Tofauti na mizinga ya kisasa ambapo asali hutolewa wakati wowote, iwe ni mchana ama ni usiku. Mizinga ya zamani asali hutolewa wakati wa usiku peke yake, na ni shughuli ambayo huwa hatari sana. Ni msafara unaowashirikisha wengi. Kawaida huwa angalau watu wanne wanaoandamana kuingia mwituni wakati wa usiku, wote wakiwa na kazi ya kutekeleza, wakijitayarisha kwa vifaa kama vile kamba, ndoo, kisu na fito zilizofungwa kwa pamoja. Ni safari ya muda kabla ya kufika msituni, mahala penye miti iliyo na mizinga asali. Miti mingi eneo hili kame msimu huu ni mibuyu inayotumika kuweka mizinga. Ni mizinga iliyo juu zaidi, ndiposa humtaka mtu kukwea mti wa mbuyu ambao ni mkubwa. Kawaida huweka vingingiti viwe ngazi ya kukwea.
Unaona hii unashika hapa. Ukishika unajirusha, unakanyanga hapa. Kisha kanyanga hapo bado unakanyanga huko juu. Sasa unashika ile, ukishika ile unajirusha mguu mmoja unarusha pale, unashika ile.
Kwanza kabisa ni kibarua cha kukusanya kuni, alafu kuwasha moto. Ni moto unaotumika kuzishikisha makaa fito zilizofungwa kwa pamoja.
Unaona uli. Sasa tunataka nini?
Mmoja hukwea hadi kileleni penye mzinga. Anapofika karibu na mzinga, wenzake wanatumia ile kamba kuvipandisha vifaa anavyohitaji.
Tudi. Na nateremsha ile kamba, unateremsha mahali kuna mti mmoja, alafu ili ukifungia nini mtungi yako chini ipande ukiwa unapuliza pande hii nyingine, ili upate uje umshikilie ukiwa huko chini, sija kaanguka. Unaona? Alafu sasa akipanda unampandishia moto, unaenda nafunua mzinga, mwanzo anapiga piga. Unasikia sauti iko ndani kama kuna asali ama kuna asali.
Ni baada ya hapo anapotumia moto huo kuwafukuza nyuki, aweze kukata masega ya nyuki yaliyojaa asali na kuyatumbukiza kipande baada ya kipande kwenye ndoo. Asali hubakishwa angalau kidogo kwenye mzinga.
Ukitoa yote wataama.
Inapojaa basi ndoo hushushwa. Ni shughuli hatari ambapo walioko chini hubidi kusonga mbali wasishambuliwe na nyuki waliochokozwa na moshi. Ndoo hupokelewa na nyuki kuanza kutolewa mmoja mmoja. Ni kazi ya muda na ya kuogofya, lakini wenyeji hawa wameizoea. Wanasema kuna umuhimu wa kutobeba nyuki hawa nyumbani.
Sasa ukienda na nyuki nyumbani, wanapungua huko juu. Ndio sasa wanapanguzia hapa chini ili wakitoka hapa wanapanda juu tena.
Mizinga kienyeji wanasema hutoa asali nyingi zaidi, lakini shughuli ya kuchuma asali ni kibarua kigumu. Asali huachwa ijitoe kwenye mabaki haya ya masega ya nyuki,
Yeah. Kata hivi, kata kabisa. Hivi.
lakini kwangu shughuli muhimu zaidi ilikuwa kula asali. Kando na hatari ya kuvuna asali, uvunaji huu huwa na miko yake kwa jamii ya Kamba. Kunayo masharti ambayo hupaswa kufuatwa iwapo mtu anataka kuvuna asali.
Ukishaa kuingia kwa msinga yako na ukitoka huko huwezi kutembea na bibi yako.
Ukitembea bibi yako inakuwa
Hiyo inaweza, hiyo mwenyewe inaweza kuhama hapo. Ile nyuki inaweza kuhama kwa mzinga.
Mtu anaweza mkono yake ama ndamu yake ni mbaya, hata akiweka hii moja ama mbili, nyoka hawezi kukaa, hata hawezi kuja, naona. Na kuko na mtu anaweza kuweka leo, kifika saa 10 unakuta nyuki wako. So inategemea.
Ni shughuli inayofahamika kuwa hatari hasa kwa wageni kama sisi tuliolazimika kukaa mbali, lakini walio na tajriba ya kuvuna asali wana ukakamavu wa hali ya juu unaoepusha na ghadhabu ya nyuki.
Wengine wanatoa nguo wanabaki na hii nguo ya chini, na kuna wengine wanatoa na nini, hata ukiwa wanavaa nguo.
So akienda hivyo bila nguo hata umwa?
Haiwezi kukuma sana. Si unajua ikiingia kwa nguo na ukifinya hivi lazima ikuume, lakini ikiwa huna nguo inatembea tu, kutembea bila kupata chochote.
Wanasema ni baadhi ya masharti machache kuhusu asali, lakini utamaduni huu una maana zaidi kwa wakazi wa hapa. Asali imetumika na wenyeji tangu jadi kwenye shughuli muhimu za Wakamba, hasa nyakati za posa.
Ukiwa msichana pahali fulani, ukienda kuitishwa mali, lazima pawe na jerrycan ya asali, ile liquid, si ya machiche, liquid. Na huwezi kubaliwa kuoa mtoto ya mtu bila kumpelekea hiyo nini, hiyo liquid, kama ndebe moja hivi, na ni lazima hivi.
Nyangete baduma cheta duma, sao ka baduma nyangete ma,
Hata pombe asili hapa ilitengenezwa kutokana na asali. Na ingawaje wanasema imefutiliwa mbali, ingalipo katika sehemu hizi. Ingali inatumika katika sherehe za kitamaduni kama vile maombi maalum kwa miungu wa zamani. Pia ulikuwa wakati wetu kugundua kuwa kuna mambo tofauti ambayo ni lazima kuvaa kabuti maalum iwapo unatazamia kukaribia mizinga ya nyuki. Glavu na viatu ambavyo hatukuvipata siku hiyo navyo ni muhimu. Ni vazi ambalo kila mfugaji wa nyuki na mvunaji wa asali lazima livae ili kuweza kujikinga na nyuki hao. Lakini kuna wengine ambao hawavai, wanasema nyuki hao wamewazoea.
Ex-leader.
Licha kuwa hatukupata mzinga wa kisasa uliokuwa tayari kwa kuvuna asali, wenyeji wanafanya kazi hii kama biashara.
Naiweka hapo inaongojea kuingia nyuki ndani.
Niliweza kuwakaribia nyuki bila kutishika.
Hiyo ya mbele ndio iko na nyuki. Hiyo ya mbele, mbele mwisho. Hiyo ya mwisho.
Hata wenye mizinga hii nao huogopa.
Wezi wako watu wako wabaya. Ndio sababu hata nimeweka karibu na boma. Nikisikia tu niko na umbwa. Hizo umbwa zikisikia kelele kama mtu anataka anaguzaguza hii, zinajua. Zinakimbia hapa mara moja, na nikisikia zinabweka sana, lazima nitoke na silaha nije niangalie kuna nini. Tena wakati ya kutoka nitumie akili, sababu naweza toka au ameweka ambush mahali anigonge. Iti na vai ndio tunapotea. Asitaki.
Ufugaji nyuki ni mojawapo ya kitega uchumi cha eneo zima la Ukambani, hasa kaunti ya Kitui, ikisemekana kuongoza katika biashara hii. Baadhi ya sehemu ni kame na wenyeji hutegemea asali na biashara nyinginezo kama kuchoma matofali na ukulima wa hapa na pale. Kuna wale vijijini wanaohisi kutofaidika ifaavyo kwa asali, hasa bei za wanaovuna zikionekana tofauti kubwa na zile za wanaonunua ili kuuza mijini.
Kuna wakati inakuwa juu, wakati mwingine inakuwa chini, wakati mwingine katikati. Inategemea mwezi uko wapi. Unajua wakati mwingine watu wakichukua mshahara ndio inakuanga juu. Watoto wakirudi shule inakuanga chini kwa sababu ya karo. Inapunguza wakati asali iko mingi. Wakati ikiwa production iko juu, sasa ninapunguza, lakini ikiwa chini, sasa tunapandisha kidogo.
Nikitoka kwa mzinga, ikija kwa soko mimi nanunua. Sawa. Alafu mimi napeleka kama Nairobi, naenda kuuza huko. Nanunua na 150, naenda kuuza 250.
Bei ya asali jijini kwa mfano Nairobi imetofautiana pakubwa na ile ya maeneo haya. Mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi cha Chungu Chetu kwa siku ya leo. Jiunge tena juma lijalo nasi kuweza kukujuza mengi kuhusu vyakula vya kiasili, vilevile vyakula vingine ambavyo wewe hujawahi kuvisikia wala kuviona. Kwa heri kwa sasa, mimi ni Agnes Penda.